Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Leo nawapa somo ambalo ni lidogo kwa maelezo, lakini lina uzito mkubwa. Somo letu la leo nitakupeni njia ni jinsi gani unaweza kuondoa mikosi katika mwili wako. Ni jinsi gani unaweza kuusafisha mwili ukaendelea kung'aa. Jinsi gani unaweza kufungua ile milango ya riziki ikaendelea kupatikana kama ilivyokuwa inapatikana zamani. Basi nasema leo ni kitu juu ya kitu, yani nimetoa kitu jana, juzi na leo acha niwape hichi. Bwana, unataka kusafisha mwili wako, unahisi una mikosi. Yani ulikuwa siku za nyuma unashika pesa hazitelezi katika mikono. Naomba kwanza kabisa tafuta video ambayo nimefundisha ni jinsi gani unaweza kujiondoa vifungo. Unajua huwezi ukajitibia kama una vifungo. Wallahi nakuwa pia huwezi ukajifungua, huwezi ukajitibia kama una kifungo. Kwa hiyo ukiwa na vifungo, kama umefungwa, hata ufanyiwe tiba namna gani haiwezi kukamilika mpaka ujitoe kifungo. Kuna mtu anaweza kutoka nje wakati mlango umefungwa. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo fungua kwanza mlango, kisha endelea kufuatilia masomo yangu. Ukipata hiyo video ambayo unajifungua kwa kutumia nazi, sawa sawa, jifungue kwa kutumia nazi. Itafute hiyo video, ifuatilie vizuri. Baada ya kuifuatilia vizuri, sasa fanya kile ndio kitu cha kwanza ambacho wewe utakifanya kabla hujafika huku tulipofika na watu wengine. Sawa sawa, kwa wewe ambaye ni mgeni. Kisha jifungua, sasa unaweza kuoga madawa ambayo nayafundisha. Ukitaka kuondoa mikosi, ile njia ile ya nazi ni ya kufungua. Hii ninaifundisha hapa ni ya kuondoa mikosi. Kwa sababu ulipojitoa kifungo, unazunguka mtoto wa watu. Huko huku na kule unaruka mambo mengi. Unapita njia tofauti tofauti, unaruka mabalaa, unaruka mamikosi, unategeshewa mavitu. Utakachokifanya, koga vizuri mwili wako, kisha tafuta karafu maiti ile, sawa sawa, eh? Karafu maiti, tafuta hii karafu maiti. Ukishapata hii, utatafuta na mdalasini. Ukipata mdalasini, tafuta na miski nyeupe. Zinapatikana maduka ya kisuna, maduka ya madawa ya asili. Sawa sawa, eh? Ukipata miski nyeupe ile ya unga, so ya maji, tuchukua ile ya unga, alafu chukua na altiti. Sawa sawa, utachanganya dawa hizi kwa pamoja na utatumia kuoga asubuhi kwa manuizi, kwamba bwana, naoga naondoa mikosi katika mwili wangu. Narudia tena, hakikisha una kifungo. Naoga naondoa mikosi katika mwili wangu, naondoa mabalaa yote yaliyoko katika mwili wangu. Fungua mambo yangu, nafungua kila kilichofungwa, natakatisha mwili wangu, riziki zikanitembelee. Sawa sawa. Kwa hiyo zoezi hili utalifanya kwa muda wa siku 7. Tena ukifanya asubuhi na jioni utanishukuru. Yaani uoge asubuhi na jioni kwa siku 7, ina maana utakoga mara 14. Tunaelewana sawa sawa. Ila tu sharti lake ni moja wakati unaoga. Unapooga hivi vitu kumbuka kuna karafu maiti hii utaingiza chooni, mdalasini tuiache hii. Kuna miski nyeupe ile ya unga hutaingiza chooni. Kuna altiti hutaingiza chooni. Kwa hiyo kwa wale wenye majumba yao, tenga chumba chako, ogea dawa zako. Ukiogea nje inshallah mambo ya kwenda vizuri. So hapo kidogo nikufundishe jinsi gani unaweza ukajitetea. Hebu tuwe tunaenda sasa kizunguzungu, kwa sababu mtu ukimwambia oga saa 1, mtu haja kuoga saa 3. Hivi unakuwa unaua dawa na alafu huleti majibu mazuri, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo sharti lake ambalo nimelisema, utaoga alafu usijifute, yani usijikaushe yale maji. Sawa sawa, usijikaushe kabisa. Wewe utajua namna ya kujikunguta kunguta, kisha tumia mafuta yako unayotumia kupaka hewala. Sasa hapa ninavyokufundisha hivi, hakikisha unapata na perfume ya kurusumu. Puliza kidogo kwenye yale maji ya kuoga. Vile vile puliza tena kwenye nguo wakati wa kutoka na wakati mwingine pia. Utanishukuru. Kwa hiyo jambo langu ni hilo tu, nimesema niwaleteni hapa. Pia kama kuna lingine hewala mnaweza mkauliza.
Tawajibuni inshallah. Kama kuna pahali pia nina kwanza, kabla sijawapeni video hii, inabidi nikague kwanza, usikute nimekufundisha kutengeneza sumu mimi nikaikosa kazi yangu. Kwa hiyo naamini nilivyovitaja hapa utavifanyia kazi kama nilivyovifundisha. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naomba muendelee kusubscribe channel hii kwa wewe mgeni, ulike, comment, ukiweza share kabisa ili wenzako pia wajipatie tiba. Hapa hatufundishani uchawi. Huyu anayesema tunafundishana uchawi, uchawi anaujua yeye, sisi hatujui uchawi. Mimi sijakufundisha chukua hii njia, nenda kamuulie mtoto wa watu ndani, fanya hichi ukamtia hasara mwenzio. Nafundisha asilimia kubwa ni tiba. Tibu mwili wako mzee, watoto wako wapate kula. Wengine mnategemewa kwenye koo zenu huko. Wengi mnaosikiliza video zangu, mnaosikiliza mafundisho yangu, wengi mnategemewa kwenu. Naamini watu wanaoamini hivi vitu, hawa watu huwa wanaonekana, wanakuwa na muonekano katika koo. Kwa sababu gani? Kuna mizimu. Basi naomba mlifanyie kazi, mtanishukuru. Kuna siku moja kuna mtu atanishukuru bila ya mimi kujua. Hapa tuelewane. Fanyeni kazi kama wenzenu walivyofanyia kazi. Haya, namba zangu za simu nadhani leo nitawapa katika klipu hii, ni hizo zinapita hapo inshallah. Kwa mwenye kupiga, ila tafadhali ujumbe usitume bwana. Hii tunakuwa tunapoteza muda tu, useme Muombe ana madharau, Muombe ajibu message. Piga simu na kupokelea simu muda wowote unaotaka wewe, kwa kuwa una matatizo nitakusaidia inshallah kwa kudra za Mwenyezi Mungu.